Wa Simba.
Kikubwa ni kwamba baada ya hili game, manake si watakaa na benchi la ufundi wataangalia madhaifu ya wao ambao wanaenda kuyatumia kule wakienda. Hapa of course ilikuwa kuna advantage ya nyumbani na nini na nini, lakini kule hakuna nyumbani tena. Kwa hiyo kitu ambacho nakisema kwao, maana yake ni kama nawasemea mashabiki wenzangu kwamba sisi tunatamani sana kuingia nusu, tumechoka robo robo robo, natamani kuingia nusu. Kwa hiyo kiume wale sio kwa sababu namna sisi tumemfunga bingwa wa dunia, unajua bingwa wa Afrika, si kama tunamfunga bingwa wa Afrika, maana no sweat huwezi jua, au sio? Na huo mtaji wetu Bukujelo no sweat, tukiingia na tukatoboa yapo
Mchezaji gani alikuwa bora sana kwako kwenye hii mechi ya leo?
wote wote, yani ukimtaja mmoja inakuwa kama sijui nikwambie nini, lakini wachezaji wote wamejitahidi sana sana na walikuwa wanaitaka mechi, lakini ndo vile walikuwa wanacheza na wanaume wenzao, kwa hiyo you never know ya
Mmoja mmoja lazima awe best. Baadhi ya mashabiki wanasema Simba wamepoteza nafasi nyingi sana. Wewe kama mshabiki unasemaje?
hawajapoteza ule mpira ule si mpira mamangu ya ule mpira, kwa sababu mpira una makosa, unapokosea ndo unaadhibiwa, usio.
Kabisa.
Kwa hiyo huwezi kusema wamepoteza makosa.
Okay, inshallah. Asante.
Asante sana, shukrani kwa.
Asante. Naomba nini wa hawa wachezaji wa Simba?
Kikubwa ni kwamba baada ya hili game, manake si watakaa na benchi la ufundi wataangalia madhaifu ya wao ambao wanaenda kuyatumia kule wakienda. Hapa of course ilikuwa kuna advantage ya nyumbani na nini na nini, lakini kule hakuna nyumbani tena. Kwa hiyo kitu ambacho nakisema kwao, maana yake ni kama nawasemea mashabiki wenzangu kwamba sisi tunatamani sana kuingia nusu, tumechoka robo robo robo, natamani kuingia nusu. Kwa hiyo kiume wale sio kwa sababu namna sisi tumemfunga bingwa wa dunia, unajua bingwa wa Afrika, si kama tunamfunga bingwa wa Afrika, maana no sweat huwezi jua, au sio? Na huo mtaji wetu Bukujelo no sweat, tukiingia na tukatoboa yapo
Mchezaji gani alikuwa bora sana kwako kwenye hii mechi ya leo?
wote wote, yani ukimtaja mmoja inakuwa kama sijui nikwambie nini, lakini wachezaji wote wamejitahidi sana sana na walikuwa wanaitaka mechi, lakini ndo vile walikuwa wanacheza na wanaume wenzao, kwa hiyo you never know ya
Mmoja mmoja lazima awe best. Baadhi ya mashabiki wanasema Simba wamepoteza nafasi nyingi sana. Wewe kama mshabiki unasemaje?
hawajapoteza ule mpira ule si mpira mamangu ya ule mpira, kwa sababu mpira una makosa, unapokosea ndo unaadhibiwa, usio.
Kabisa.
Kwa hiyo huwezi kusema wamepoteza makosa.
Okay, inshallah. Asante.
Asante sana, shukrani kwa.
Asante. Naomba nini wa hawa wachezaji wa Simba?
Kikubwa ni kwamba baada ya hili game, manake si watakaa na benchi la ufundi wataangalia madhaifu ya wao ambao wanaenda kuyatumia kule wakienda. Hapa of course ilikuwa kuna advantage ya nyumbani na nini na nini, lakini kule hakuna nyumbani tena. Kwa hiyo kitu ambacho nakisema kwao, maana yake ni kama nawasemea mashabiki wenzangu kwamba sisi tunatamani sana kuingia nusu, tumechoka robo robo robo, natamani kuingia nusu. Kwa hiyo kiume wale sio kwa sababu namna sisi tumemfunga bingwa wa dunia, unajua bingwa wa Afrika, si kama tunamfunga bingwa wa Afrika, maana no sweat huwezi jua, au sio? Na huo mtaji wetu Bukujelo no sweat, tukiingia na tukatoboa yapo
Mchezaji gani alikuwa bora sana kwako kwenye hii mechi ya leo?
wote wote, yani ukimtaja mmoja inakuwa kama sijui nikwambie nini, lakini wachezaji wote wamejitahidi sana sana na walikuwa wanaitaka mechi, lakini ndo vile walikuwa wanacheza na wanaume wenzao, kwa hiyo you never know ya
Mmoja mmoja lazima awe best. Baadhi ya mashabiki wanasema Simba wamepoteza nafasi nyingi sana. Wewe kama mshabiki unasemaje?
hawajapoteza ule mpira ule si mpira mamangu ya ule mpira, kwa sababu mpira una makosa, unapokosea ndo unaadhibiwa, usio.
Kabisa.
Kwa hiyo huwezi kusema wamepoteza makosa.
Okay, inshallah. Asante.
Asante sana, shukrani kwa.
Asante.